Leo tumepokea taarifa mbaya, taarifa ya kusikitisha, na hii taarifa itakuwa imewagusa watu wengi sana. Ni nani ambaye anamkumbuka Babu wa Loliondo na ni nani ambaye amemsahau Babu wa Loliondo? Ni babu ambaye aliweza kutrendi na ni babu ambaye alikuja na slogani yake ya kikombe kimoja tu na unapona baadhi ya magonjwa ambayo yeye alikuwa ameainisha. Leo tumepokea taarifa ambayo inasema Babu wa Loliondo ameweza kufariki, amepoteza maisha yake. Tunakumbuka jinsi ambavyo watu waliweza kupanga mstari. Mistari ilikuwa ni mikubwa sana huko Arusha, sehemu ambayo inafahamika kama Loliondo, hiko ni kijiji, na watu wengi sana waliweza kupata tiba, na hata serikali iliwahi kufanyia uchunguzi kuhusiana na kikombe hiko cha babu. Kilikuwa maarufu sana kikombe cha babu, na kila mmoja alikuwa anatamani sana kukipata kikombe cha babu. Kama uliwahi kukipata kikombe cha babu, basi unaweza ukatoa pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa sababu hatupo naye tena duniani, ameweza kufariki. Babu wa Loliondo, kwa watu ambao mlikuwa mnatamani sana kumfahamu jina lake, kwanza kabisa unatakiwa kufahamu alikuwa ni mchungaji Ambalike. Jina lake kabisa ambalo ni kamili alikuwa ni mchungaji Ambilikile Mwasapile. Ambilikile Mwasapile, hilo ndio jina lake la huyo babu wa Loliondo. Lakini leo nasisitiza kukumbusha kwamba hatupo naye tena duniani kwa sababu ameweza kupoteza maisha. Na kwa mara ya mwisho kabisa, watu wengi walikuwa wanatamani kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa babu wa Loliondo baada ya taarifa mbalimbali kuweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kupoteza ule mvuto wa kile kikombe ambacho watu wengi walikuwa wanakitumia kipindi hicho. Na kuna mashuhuda mbalimbali ambao waliwahi kuzungumza na kusema kwamba kile kikombe kinatibu, na kuna wengine ambao hawakuamini kabisa kuhusiana na kikombe cha babu. Kiukweli Babu wa Loliondo ni mmoja kati ya watu ambao aliweza kuteka hisia za watu wengi sana, na wengi waliweza kutamani kukitumia hiko kikombe. Na kama ambavyo unaitizama hii video, ilikuwa ni dawa tu ya mitishamba ambayo yeye ametolea maelezo kipindi hicho ambacho watu wengi walikuwa wanapanga mistari, watu wengi walikuwa wanafuata huko Arusha, kijiji cha Loliondo, ambapo ndipo alikuwa anapatikana Babu wa Loliondo. Kiukweli ilikuwa ni tiba ya asili ambayo iliweza kuwashangaza watu wa mataifa mbalimbali ambao waliweza kuingia nchini Tanzania na kwenda mpaka Arusha, lakini sio tu kuishia Arusha, waliweza kusafiri umbali wa kilomita 450 ili kuweza kumfikia Babu wa Loliondo. Wow, ilikuwa ni kivutio kizuri sana hapa Tanzania, na kila mmoja aliweza kutamani kufahamu undani wa kikombe cha babu. Kikombe cha babu kilikuwa kina nini ndani yake? Ulikuwa ukinywa unajisikiaje? Kuna baadhi ya watu ambao waliweza kupoteza maisha wakati ambao wanafuatilia kikombe cha babu, na kuna wengine waliweza kupona. Kiukweli alikuwa ni mtu ambaye ametoa utabiri mbalimbali, na watu wengi pia walikuwa wanasikiliza kile ambacho anakitabiri. Na kama unakumbuka vizuri, aliwahi kuzungumzia kuhusiana na tetemeko, watu wakawa wanasikiliza kwa makini sana, lakini leo hatupo naye. Ni taarifa ambayo imekuwa na masikitiko makubwa sana kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanafahamu. Ni Ngorongoro mkoani Arusha, ambapo watu wengi walienda sana kupata hiko kikombe cha babu ambacho kilikuwa kinapatikana.
Ni takriban miaka 9 sasa imepita tangu huduma ya kikombe cha Babu wa Loliondo itikise na kuvuta watu wengi kutoka pembe mbalimbali za nchi na maeneo ya nchi jirani kutoka ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini tukiwa nyumbani kwa Babu wa Loliondo tunafanikiwa kufanya mahojiano maalumu kuhusu utabiri wake.
Watazamaji wetu wangetaka kujua lipi jipya wategemee kutoka hizi pande za Samunge.
Nimeelezwa na Mungu habari ya tetemeko fulani ambalo linakuja, tetemeko kubwa sana.
Hili tetemeko na litakuwa la namna gani?
Halina madhara, hakuna mtu atakaye kufa, hakuna nyumba itakayoanguka, lakini ni kubwa Mungu alivyonionyesha. Pengine hata kama limekuja usiku, pengine kunanyesha mvua, watu wasikimbie kwenda nje. Litatikisa masaa 4 kuanzia saa 10 ya saa 6 ya usiku, litakata saa 10 ya usiku. Mungu amenithibitishia hakuna kitu chochote kitakachoharibika.
Kwa sasa ndio hayo ambayo ametueleza mchungaji Ambilikile Mwasapile almaarufu Babu wa Loliondo, ambaye tumekuta akiendelea shughuli zake za kikombe, na baadhi ya watu wamesema wapo waliosaidika na wapo ambao bado wanaendelea kusaidika.
Bado babu yupo, anaendelea kutoa huduma yake vizuri. Huduma hii ni endelevu.
Kuna baadhi ya watu wangu ambao walishaitumia nikaona wana mafanikio na mpaka leo wanaendelea, wako vizuri.
Watu walisema amekufa lakini bado yupo. Ni mkazi wa hapa, ni mchungaji mstaafu. Mtu akitaka kunywa dawa anaenda, hata nyinyi mkitaka kunywa mnaenda.
Rashid Mfaume Taka ni mkuu wa wilaya ya Ngorongoro.
Babu wa Loliondo na kile kikombe maarufu ni jambo moja, na sisi tunakiri kuwa ni jambo ambalo limeitangaza vizuri wilaya yetu, lakini mimi nikwambie shughuli za babu zinaendelea kule, lakini sasa sisi tunataka waje wajifunze na shughuli zingine, jinsi wananchi wanavyoweza kuibua miradi wakachanga nguvu zao, alafu baadaye serikali na wadau wake wakaja kule juu kumalizia. Hilo ni jambo zuri.
Ni mimi Doto.